Hapa kuna TEDAP mbili. TEDAP ya kwanza imekuwa financed by World Bank na TEDAP ya pili imekuwa financed by Korean Exim Bank.
Mhm. Okay.
Kwa nini zimekuja mbili?
Mm.
Awali kwenye feasibility study ilikuwa kwamba financier awe ni mmoja, lakini baadaye wakatafuta fedha kutoka Norwegian Fund.
Mm.
Kwa sasa scope ya World Bank ilikuwa tu ni kujenga hiki kituo, lakini wakati huo kulikuwa na line sasa nyingine ya pili hii mpya ambayo ilikuwa inatoka Kiungi kwenda Njiro, ambaye ndo ilikuja kupata sasa mfadhili wa EDCF ambayo ni Korean Exim Bank.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kazi tuliyoifanya hapa na World Bank, nitaanza na World Bank.
Ndio.
Ile line mtaona ilikopita kule, kule kuna nguzo namba 89 na kule kuna nguzo namba 90.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo tulichokifanya sisi tulikata hiyo span tukajenga hii nguzo ya katikati hapa hii ambayo ndio T off.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukatap kuingia, halafu tukishatumia umeme pia tunarudi tena kuendelea kule Njiro.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hii nguzo pia tumeierect chini ya hii scope ya nani ya TEDAP.
Mhm.
Kwa hiyo tutaelezana baada ya kuleta 132 kV hapa, tutaenda inaingia kwenye transformer zile mbili za 20 MVA, ina step down to 33 kV, inatoa feeder ambazo ni sita.
Mm. Mhm.
Nafikiri tutawapa wenzetu wa operation, kwa sababu kama nilivyosema kituo kinafanya kazi toka 2013, wanafahamu zaidi kinavyo operate.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo phase ya pili ya TEDAP ilivyokuja ni hiyo ya EDCF.
Mhm.
Tumejenga line mpya sasa ya pili kutoka Kiungi kupitia hapa.
Mm. Mhm.
Feasibility study ilikuwa inataka kwamba hiyo line ipitilize moja kwa moja, lakini baadaye tukafikiria kwamba reliability haitakuwa sawa, kwa sababu in case tukiwa na tatizo kwenye ile line ya kwanza, ina maana kwamba kituo hiki kingekuwa dead.
Mm. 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 Mhm.
Kwa sasa tukafikiria kwamba ni vizuri na hiyo line ipitie hapa pia, kusudi kama tutakuwa na tatizo kwenye line moja, nyingine inaweza ikabeba.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Mhandisi Mahawa Mkaka, ni meneja wa mkoa wa Kilimanjaro. Naomba tu nipongeze serikali kupitia wafadhili mbalimbali hasa TEDAP. Tumeweza kuongeza uwezo wa vituo vyetu vya kusambaza umeme na kwa sasa hali ya umeme imeimarika sana mkoani Kilimanjaro kwa sababu tuna uwezo, installed capacity kwa ujumla ni MVA 135 ambayo sawa na megawati kama 120, lakini matumizi yetu yako kama megawati 42 kama mkoa. Kwa hiyo tuna nafasi ya kutosha ambapo tunakaribisha sana wawekezaji waweze kufika katika mkoa wa Kilimanjaro waweze kuwekeza kwa sababu kuna uhakika wa kupata umeme. Tunaamini tumebakiza swala la kurekebisha marekebisho kidogo kwenye miundombinu ya kusambaza umeme, lakini tuna uhakika kwamba sasa umeme wetu ni mzuri baada ya kupanua vituo vyetu vya umeme. Kwa sasa matatizo katika kwa umeme tunaamini yatakuwa yamepungua sana, kwa sababu kwanza tulikuwa katika kwa umeme kunatokana na hayo matengenezo ambayo yalikuwa yakiendelea mkoani kwetu. Kwa hiyo baada ya hayo matengenezo tunahakika kwamba sasa umeme utakuwa umeimarika na tutakuwa tunakata tu kama tunakuwa tunahitaji kufanya matengenezo kwenye line. Kwa hiyo na tukifanya matengenezo kwenye line lazima tutakuwa tunatangaza. Kwa hiyo hatutegemei katika umeme mara kwa mara kama ilivyokuwa zamani.
Miradi ya TEDAP kwa Arusha na Kilimanjaro yenyewe ilishakamilika kwa 100%. Kwetu sisi bodi tumefarijika sana. Tumefarijika kwa sababu kila mahali tulipoenda imeonyesha kwamba upatikanaji wa umeme kwenye sehemu ambazo TEDAP upatikanaji wa umeme umeboreka sana. Voltage ilikuwa inakuwa chini, sasa hivi voltage iko juu kiasi cha kuridhisha. Kwa hiyo hata wateja ambao tumewaona wamesema kwamba sasa hivi wanaridhika na upatikanaji wa umeme, na ukichanganya kwamba kuna na mambo mengine yanayoendelea kuacha TEDAP, TANESCO sio zamani sana, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifungua kituo cha Kinyerezi kufanya kwamba upatikanaji wa umeme sasa hivi nchini Uko mzuri sana, tuna umeme kuliko mahitaji.